Golgotha Mwokozi alitundikwa mtini kwa ajili ya wote, na damu akaitoa Mwokozi ili kutangua dhambi. Penye msalaba niliokolewa kwa damu ya Yesu iliyotolewa. Mwamuzi mwenyewe alinikomboa, akanilipia deni. Golgotha nami nimesulibiwa pamoja na Yesu Mwokozi, na njia kwa Mungu Baba ni wazi, pazia limepasuka. Nimesulibiwa pamoja na Kristo, na mtu wa kale alikufa hapo, na mambo ya kale yamekwisha pita, lo, yote ni mapya sasa.
Niliunganishwa naye Mwokozi na sasa ni hai kwa Mungu. Kuishi ni Kristo, siri ya ajabu na kufa faida kwangu. Kwa damu ya Yesu nimetakasika, hatia na dhambi zimeondolewa. Shetani hawezi kunidhuru tena, nimewekwa huru kweli. Bwana asifiwe. Hii ni nyimbo ya wokovu namba 230. Shetani hawezi kunizuru tena, hawezi tena kunidanganya, maana mwamuzi mwenyewe Bwana Yesu mwenyewe amelipa deni. Ni nini tanitenga na upendo wa Mungu? Golgotha nimepata uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amen, amen, amen. Amen.
Haleluya. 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 Uhuru kati damu ya Yesu. Golgotha nimepata uponyaji. Golgotha nimepata ushindaji. Golgotha nimepata uzima. Golgotha imenifungulia mlango wa mbinguni. Damu ya Yesu. Mwamuzi mwenyewe amenikomboa. Mwamuzi mwenyewe amelipa deni. Haleluya. Damu ya thamani, damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu ya mpendwa wa Baba Mungu, damu ya Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, damu ya Yesu isiyofananishwa na chochote kile, damu ya thamani, damu ya bei ghali, lakini ametupatia bure. Haleluya. Niliongea na kaka moja Muislamu, nikamwambia, mnasema ndio mnaamini. Kuamini tu haitoshi, sababu hata mapepo inaamini na inatetemeka. Inaamini ya kuwa Mungu yuko na inatetemeka. Kusema kwamba mnaamini Mungu haitoshi. Imewakosea kitu kimoja, kumwamini kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Pasipo Yesu hakuna kumuona Mungu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Nikamwambia ya kuwa kama mtu hana Yesu ndani ya maisha yake, shetani hawezi akamwogopa. Kama mtu haoshwi na damu ya Yesu Kristo, shetani hawezi akamwogopa. Lakini ukiwa na Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kweli kweli wa maisha yako, milango ya kuzimu haiwezi kukutetemesha, maana shujaa wa mashujaa yuko pamoja na wewe.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ni kumjua Mungu na kumjua Yesu Kristo aliyemtuma. Hiyo ndio uzima wa milele. Pasipo Yesu hakuna uzima wa milele. Yesu ndiye uzima, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kweli. Na watu wote ulimwenguni mzima ambao hawana Yesu katika maisha yao hawawezi kumuona Mungu. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye tumaini, kimbilio. Mungu ni mkuu, Mungu ni mtakatifu. Sisi ni wenye dhambi, sisi hatufai, hatustahili. Bila damu ya Yesu hatuwezi kumkaribia Mungu, hatuwezi kumkaribia Mungu, hatuwezi kumkaribia Mungu. Lakini Bwana Yesu alipokufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, pazia likapasuka. Pazia likapasuka ambalo lilikuwa likitutenga na Mungu Baba. Pazia likapasuka na njia ikawa wazi. Sasa tunaweza tukamuomba Baba, kumkaribia Baba na uhuru wote sababu ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo kazi na siri ya msalaba, akatupatanisha na Baba. Ndiyo maana tunapaswa kuwa na Yesu. Maana Mungu anapotuona anaona Yesu ndani yetu na anapendezwa, sababu Yesu ni mpendo wa Baba. Akishatuona ndani ya Yesu, tukiwa ndani ya Yesu, Baba Mungu anapendezwa. Ndugu yangu, amini Yesu. Mupe Yesu maisha yako, ayatawale maisha yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunamwabudu. Alikuja kutuonesha upendo wa Baba. Katika Yesu unamuona Mungu. Ndio maana tunamsifu, ndio maana tunapepea bendera ya ushindi, sababu ametuonesha Baba yetu. Haleluya. Sababu ametupatanisha na Baba yetu Yesu Kristo. Yohana alipofunuliwa ya kuwa hakuna hata mmoja ambaye anastahili kufungua kitabu na kuyafungua mihuri yake, Yohana akalia, akalia, akasema mbona tunateswa, tunaumia, tunapotea, lakini kaonekana mmoja tu, mmoja tu. Haleluya. Simba wa kabila la Yuda, mwana kondoo wa Mungu ambaye amemununulia Mungu kwa damu yake watu kila kabila na lugha. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo amenunua watu wote, mataifa yote kwa damu yake. Inayobaki ni kumuamini tu, kumupa maisha ayatawale. Mungu wetu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe milele na milele. Tuombe Mungu. Tunakusifu Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua, maana wewe ni mwema. Asante kwa kumtuma Yesu Kristo aje afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Alionewa, alidharauliwa ili tupate kupona. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Ninaombea wote ambao hawamjui Yesu, upate kuwafunulia siri hii, upate kuwafunulia kweli hii, wapate kuijua kweli. Macho yao yafunguliwe, masikio yao yafunguliwe, roho zao zifunguliwe, wabadilike, wamuamini Bwana Yesu kuwa yeye ndiye Bwana na Mwokozi. Baba, ni wewe tu unaweza ukawasaidia. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Ninashukuru kwa kazi unaendelea kutenda. Asante maana unasaidia watu wapate kuijua kweli, wapate kubadilika na kuacha njia zao mbaya, wapate kuamini Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, nasema asante katika yote. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Amen.